Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hakuna kumdharau mtu kwa sababu ya kabila. Sawa eh? Kabila sio linalozingatiwa, inachozingatiwa ni imani, kwa sababu huyo alomdharau yule, pengine matendo ya yule mzungu kwa sababu amesilimu ni mazuri zaidi, kama ambavyo ilionekana zamani. Wazanzibari tulikuwa tuna imani kubwa zaidi na tulikuwa watendaji wakubwa katika masuala mazima ya kiibada, lakini kwa sababu ya dharau zetu, Allah ndo kawaida yake, una maneno anasema mazito, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi maneno mambo yaliyo katika kaumu mpaka wabadilishe yaliyo ndani nafsi yao. Tulipotokezea Waislamu wa Zanzibari, imani zetu tukaendelea kudharau wengine, basi Mwenyezi Mungu ameichukua elimu hasa kaipeleka katika nchi mbalimbali, wakiwemo Wabongo. Wakati mwingine wamechukua elimu kubwa kutoka Zanzibar wakaikamata wao, na sio Zanzibar. Tunatembea sasa hivi kama vile viatu vya kanda mbili, hata hatuna mashiko. Katika kanda moja kesi imekwisha, tumebwagia maunga maduli gani ndio tunatembea nayo sasa hivi, sio yale ambayo mimi nakumbuka udogoni wangu. Siwezi kupita kijijini kwetu ukapata leo nyumba 30 usimkute shehe kakaa na watoto na watu asubuhi anawapitisha vitabu anawasomesha. Zamani ilikuwa hivyo. Na ukija msikitini kuna mwalimu kakaa na wanafunzi na watoto wote vijana takriban wengi wako mashuleni, na wakitoka skulini wako wapi? Vyuoni. Sasa hivi vijana wengi ni mipirani, na ikifika usiku time ya kukaa ile darasani, wengi wako TVni wanaangalia mpira, wengine hao Entebbe wanaenda kujistarehesha, na wengine tena kila mtu kakaa chochoroni na bangi yake. Basi ndio tulichopata sisi sasa hivi. Sasa wale wenzetu tuliowadharau, sasa wao wanakula elimu, wanahama bara, wamekuja visiwani, wamehamia. Sasa wengine na wajua wanachukua elimu. Wazanzibari tumewadharau, au machogo wana nini, wanachukua ile elimu yetu. Kwa hivyo zamani Zanzibar ikijulikana sasa mpaka nje kwamba ni kisiwa chenye kuwa na elimu na imani. Sasa hivi Wazanzibari ndio sisi tunasoma na bisibisi, tunauana kwa mapenzi, ndio tumefikia hatua hiyo, tunarogana. Akitokea mtu anajua kusoma Qur'ani vizuri anarogwa hata kama msikitini. Kwa hivyo zile imani zimeondolewa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tunachozingatia hapa imani ya huyu mtu. Ikishakuwa Muislamu wa kweli hakuna tatizo tena, usijali. Tunaye kule jirani yangu mmoja, ni mwanafunzi wangu kabisa kabisa wa darasa la kike, na yeye baada ya kusikia kuna mzee mmoja alisilimu, lakini akawa hana pa kwenda, na yeye alikuwa ni mjane. Basi kasema kama kweli kasilimu kweli, niozesheni mie huyo. Watu ule una Mnyamwezi, asema si Muislamu, mimi namtaka. Yule bwana aliposhauriwa na yeye akakubali, akasema basi mimi niko tayari. Mpaka leo wapo na ana msimamo katika dini vizuri sana. Yule mwanamke ana msimamo vyema, na yule mtu unaona sisi hali yake ana msimamo kuliko wale waliomdharau uolewe na fulani. Sawa eh? Na imekuwa ni chanzo na ni tegemeo sasa la kuvuta watu wengi katika jamaa zake, weshakuja kusilimu pale, weshabakia pale na wanaendelea na imani vizuri kabisa. Kwa hivyo mtu hadharauliwi kwa sababu ya kabila, anadharauliwa kwa yale matendo anayoyatenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaweka pembeni wale wasio na imani, hata kama wana uwezo mzuri na hali zao ni nzuri na rangi zao ni nzuri. Allah hajali hicho.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.